Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baad. Kwenye kikao chetu cha pili kwenye mlango wa tatu wa kuregeana mume na mke, tunaangalia ma tuhsalu bihi rujaa, kumregea mume kumregea mwanamke mpaka ikaichwa amemregea ama wameregeana, hupatikana kwa ndia ngapi, kwa ndia gani? Wanavyoni wetu wa kifiqhi watuambia tuhsalu bikulli lafdhin yadullu alaiha, hupatikana hili la kuregewa mwanamke ikajulikana ameregelewa, ama kwa wote wawili wameregeana, kwa temko linalojulisha kutoka kwa mume kuwa sasa ni mke wake na amemrudia. Na temko lenyewe kama kusema raja'tu mraati, nimemregea au nimemregelea mke wangu, nimemrudisha kwenye isma yangu, ni mke wangu sasa nimemrudia. Waradatuha, na nimemrudisha kwenye isma kama mke kuweko chini ya isma ya mume. Wa aadtuha, na nimemrudisha hivyo hivyo. Wa amsaktuha, zote huja kwa maana ni temko likisikika mume akitemka kuntemkia mkewe, basi huwa mke amerudi kwenye isma yake kama mke, si mwanamke ambaye ameatwa tena. Fal imsaku waraddu, hili la kumzuia, la kumzuia ni kumzuia kubaki katika isma ya ndoa. Waraddu, na kumrudisha, matemko mawili haya warada bihima alquranul karim, Qurani tukufu yapatikana maneno mawili haya, raja'tu mraati waradatuha yako lima fil ayati sabiqa, kwa sababu kwenye aya ambazo tumechangulia kuzieleza iko inaosema wabuulatuhunna ahaqu biraddihinna, hiyo arraddi iko. Kisha iko fa idha balaghna ajalahunna faamsikuhunna, ajalahunna faamsikuhunna bima'rufin au fariquhunna bima'ruf. Ni kweli matemko haya yako. Waruj'atu waradat biha sunna, na hili la kuregea limepatikana temko hili katika sunna, kama fi qissati Ibn Umar as-sabika, kama ilivyo katika kisa cha Ibn Umar kilichochangulia, ambapo Abdullah bin Umar aliamrishwa na Mtume sallam an yurajia zawjatahu lamma talaqaha wa hiya haid. Liko temko hili katika hadithi. Tayib, wal i'adatu hiya bimaana ar-ruj'a. Hii al-i'ada kwa maana kumregesha, kumregelea. Wa tuhsalu ar-ruj'a, na hili la mume kumrudia mkewe hupatikana pia bilwat'i idha nawa ruj'ata, kwa kumwingilia, kwa kustarehe naye, kwa kumuundama kwa nia ya kuwa yuamrudia. Tayib. Kisha mlango wafuata kwa watu wa fiqhi kutuelezea mali rujaati wa ma alaiha, yale yanayopatikana kwa kuregelewana, wa ma alaiha, na mambo ambayo yako juu ya kumlazimika ule mke kuyapata katika kule kunakoitwa kurudiwa. Arraj'iyya, mali raj'iyati wa ma alaiha. Arraj'iyatu zawjatun laha mali zawjati, zauja ana mke, mali zaujati, yale wanaostahiki kupewa wake, minan nafaqati walqaswati walkaswati wassakan, kutokamana na chakula na mavazi na makao, kwa sababu asharudiwa ni mke kwa neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Talaq aya ya kwanza, wattaqullaha rabbakum, na mcheni Mwenyezi Mungu Mola wenu mlezi, mujikinge.
La tukhrijuhunna min buyutihinna, musiwatoe wanawake kwenye majumba yenu ikiwa mumewaacha wakaeda hapo hapo. Na wao wanawake wenye hasira za mbembe, mtu akiatwa tayari ashafunga nyanzigo atoka. Wala yakhrujna illa an yatina bifahishatin mubayyina, wala wasitoke isipokuwa walete maovu yaliyo wazi. Na huweza mwanamke ukifanya uovu kwa kutahayari na kujera ukatoka uwe mwenyewe, ama ukafanya ule uovu ukashtukiwa na mume akakutoa, yote mawili hupatikana. Waliannaha zauja, na kwa kuwa yeye ni mke, falaha hukmu zaujati, ana yeye hukumu ya wake. Walaha an tatazayana lizaujiha, ana haki ya kujipamba kumpambia mumewe. Walahu an yudhajiaha, na ana haki yeye mume kulala na yeye. Hii ndiyo masala yanayohusiana na haki za kurudiana. Vile vile wayalzamuha ma yalzamu zaujat, hunlazimu mwanamke aloregewa yanayowalazimu wanawake wengine, min huquqin, kutokamana na haki nyingi katika mambo ambayo takaddama dhikruhu fil ushrati zawjia, yashachangulia kuyataja katika tangamano la mke na mume. Na katika mambo ambayo yaonekana, katika mambo ambayo yaonekana katika baadhi ya mujtamaat ni kuwa mwanamke haraka haraka huwa mwepesi kutoka nyumbani, bimujarradi lkhisami au talaq, kwa mujarradi ya uchesi tu. Uchesi ukutokea haraka mwanamke huwa amefunganya hutoka, au mujarradi wa kupigwa talaka, akiatwa huwa tayari yeye hutoka kabisa. Wa hadha amrun mukhalifun linususi shar'iyya, na haya ni mambo ambayo ya khalifu nasi za kisheria kama ulivyoona na kama ulivyonisikia huko nyuma nilivyozungumza. Atwapo mwanamke atakiwa abaki wapi? Ni abaki nyumba ile ya mume mpaka amalize eda yake, na hana haki ya kutoka. Haki ya kutoka ni kutoka kwa maovu anaowafanye mwenyewe, ima kujera, mimi hufanya maovu kisha mbaki vipi hapa, ama atolewe hasa kwa mwanamume mwenyewe kushuhudia yale maovu, lakini hana haki ya kutoka kwenye nyumba bimujarradi lkhisami au talaq. Wa hadha amrun mukhalifun linususi shar'iyya kama rait. Kisha kukoma kwa eda ni kule kunakojulikana intihau iddati raj'iyya, kumalizika iddatu raj'iyya. Iddatu raj'iyya ni eda la mwanamke aloatwa talaka moja ama talaka mbili. Hili eda humalizika vipi na vipi huva hali, yani linatukua hukumu ya kufaa kurudiwa ama kutofaa kurudiwa mpaka kwa ndoa nyingine. Idha ntahat iddatu raj'iyya, likikoma eda la talaka rajia, talaka rejea, kabla an yurajiaha, kabla ya mume hajamregelea, kabla ya mume hajamregelea lile eda likaisha, banat minhu, basi tayari huwa tena ni bain, huwa tena ni talaqun bain ile. Wa hadhihi hiya albainunatu sughra, lakini hii kuitwa ni at-talaqul bain ni albainunatu sughra. Wa hurimat illa biaqdin jadid, na huwa ni haramu kwake kumrudia mpaka kwa kifungo kipya cha ndoa. Huwa ni sawa umregeleapo kabla hajamaliza eda. Tatawaffaru fihi shurutun nikah, tena iwe masharti yote ya nikaha yapatikana ikiwa amemaliza eda. Watuhtasabu ala zauji, na atahisabiwa juu ya yule mume atalqa au talqatani almadhiyatani, ikiwa ni talaka moja ama talaka mbili zilizopita. Akirudi sasa itasubiriwa moja iwe ni bainunatul kubra, Hafai kumrudia mpaka olewe kwa hiari na aatwe kwa hiari. Ni vikao viwili hivi vya mlango wa tatu wa masala ya kuregeleana. Akipenda Mwenyezi Mungu tutaunganisha masala ambayo yanahusiana na eda kwa mipango yake yote. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.